Haya haya wadau, haya haya wadau wangu wa Travel with Amina and Family. Leo upishi wetu tunawaletea upishi wa grill meat. Tuna grill meat today, ndio chakula chetu cha leo. Bidhaa zetu tutakazotia tuna hii hapa Oriental, kuna Goya, kuna hii lemon and pepper, kuna chumvi, kuna hii black pepper, tuna pilipili tumesaga pilipili tumeweka kwenye kikombe kidude hichi, tuna mafuta yetu, tuna kitunguu saumu, tuna tangawizi yetu. Jambo la kwanza tutakalofanya, tunaweka chumvi yetu kidogo kama mnavyoona, tutia chumvi mikono yangu misafi kama hivyo, chumvi kidogo tu, usitie chumvi nyingi ikakuletea shida. Baada ya kutia chumvi, tunasaga kitunguu saumu sasa. Tunasaga kitunguu saumu vizuri, kitunguu saumu chetu kama mnavyoona. Sambaze vizuri, nyama yote iingie. Kitunguu saumu chetu unaigeuza geuza ili pande zote ziingie. Unaona wadau, pande zote ziingie. Tunapika nyama ya kuchoma, grill meat. Na hivyo saga kitunguu saumu chetu kama hivyo mnavyoona, unahakikisha kimeenea kote. Kimaliza hapo, tunaweka sasa tangawizi, tunasagia pia tangawizi na yenyewe vile vile unahakikisha imeingia saidi zote tangawizi. Tangawizi yako imeingia saidi zote na hivyo. Ukimaliza kutia tangawizi yako, unachukua hii garlic and pepper hii pia na yenyewe unatia kwenye mchanganyiko wako. Na huko kisha unaigeuza geuza vizuri, kila sehemu iingie kama hivi. Ukimaliza hapo, unachukua Goya yako vile vile yenyewe unatia kama hivi. Hakikisha chumvi isiwe nyingi, kwa sababu hizi marination nyingine na zenyewe zina chumvi. Kwa hiyo ukitia chumvi nyingi, matokeo yake itakuwa chumvi yako nyingi. Ukimaliza hapo, unachukua mrienda yako na yenyewe tia kidogo huku kidogo, mchanganyiko wako unakuwa kwa hivi. Baada ya hapo, unachukua sasa black pepper, unatia black pepper yako vizuri na yenyewe iingie kote kwenye nyama kote. Funga vizuri chupa zako vizuri. Baada hapo, tunatia pilipili. Hii pilipili ya kawaida tu tumeisaga, nimeisaga mwenyewe, nimeweka kwenye kikopo changu hapo, nikitaka na kwa natumia kama hivi.
Na ni kali kweli, usiweke nyingi, yenyewe vile vile naweka tu kidogo, sababu na yenyewe pia kali sana. Na kidogo kama hivi. Baada hapo unatia mafuta, tia mafuta, fanya marination na mafuta yako hivi. Na yenyewe mafuta pia usitie mengi, kidogo tu, kwa sababu tunakwenda kuichoma. Kwa hiyo ukishachanganya mchanganyiko wako kama hivi kama hivi, tayari umeshafanya marination yako hivi, unaiacha, unaacha mchanganyiko wako uingie sasa kwenye hii nyama. Unaacha ndani ya dakika 10, 15, na kwa viungo sasa vimeshaingia kote. Ukimaliza hapo ndio unakwenda sasa kuchoma. Kwa hiyo sasa hivi tushatengeneza vizuri mchanganyiko wetu, tushaifanyia marination kama mnavyoona. Nyama yetu ndio hii imefanyiwa marination. Tunaiacha ndani ya dakika 10, 15 viungo viweze kuingia vizuri. Baada ya viungo kuingia vizuri, sasa tunakuja kuchoma. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti za mapishi, za utalii, za worldwide. Tunakwenda worldwide sisi. Kwa hiyo usisahau kuingia kwenye channel yetu. Cha kwanza subscribe, cha pili gonga kengele, cha tatu like, cha nne share, ili watu tofauti tofauti wapate kuona na wewe wa kwanza kujionea content zetu. Karibuni, nasubiri hapa dakika zetu 15 nyama yetu ikolee viungo vizuri tuweze kuichoma. Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Haya wadau, nyama yetu sasa iko tayari kwa ajili ya kubake. Kwa hiyo tutachukua aluminium yetu hii kama mnavyoiona. Aluminium foil tutaweka kwenye chombo chetu cha kubekia hapa. Kama mnavyoona, tunaweka kwenye chombo chetu hiki cha kubekia. Weka hivi, ukishaweka hivi, turudishe hii kusiwe na mazogo mazogo hapa. Ukishaweka hivi sasa, unachukua nyama yako ambayo tayari imeshakuwa vizuri, imesha marinetika, yani hizo dakika 15 naziweka sasa. Air fryer chetu kidogo, kwa hiyo tutachoma nyama yetu moja moja. Air fryer chetu kidogo, tutachoma nyama moja moja. Mnavyoona wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti mbalimbali. Ukishamaliza hapo sasa, unaweka air fryer yako vizuri, unawasha. Ukishawasha unabonyeza hapa. Hapa inakuonyesha 390 moto, lakini sasa sisi tunataka uive tu polepole, tutaweka 350. Alafu 350 ndio tutachoma moto wetu, tutachoma kwa 350 polepole. Tuna start. Tumeweka nyama yetu, tutaichoma ndani ya dakika 20. Kwa hiyo tutasubiri mpaka dakika 20, tutaangalia imefikia wapi, imeivaje. Alafu baadaye kuna kitu wakati inaendelea kuiva, kuna kitu nitaongeza, mtaona Pale katika mchanganyiko wetu kuongeza ladha. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti mbalimbali. Cha kwanza subscribe, cha pili bonyeza kengele, cha tatu like, cha nne share. Usisahau mdau, mambo ni mazuri, kuna mapishi, kuna travel, kusafiri worldwide, kuna kila aina ya mambo humo. Ukiwa na swali ambayo unataka nikujibu ama unataka niliwaambia watu wanataka kuingia kwenye grupu yangu, basi tuma email, maana ukitoka YouTube huwezi kuandika hivi hivi. Tuma email pia nitaipata email yako, au toa comment zako pale, basi tutaendelea kuwasiliana. Ukitaka nguo pia kama hizi tunatengeneza, tutakupatia kwenye kampuni yetu ya Bab Ali Tailoring Mart. Tunatengeneza pia nguo aina hii. Karibuni sana, subirini upishi wetu unaendelea kuiva baadaye kidogo. Haya wadau, kama nilivyowaambia itafika stage kuna kitu nitaongeza. Nafungua sasa kuangalia mapishi yangu yanaendeleaje. Wow, yanaendelea vizuri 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 sana. Kwa hiyo nageuza upande wangu wa pili wa nyama yangu. Kama mnavyoiona wadau, iko hivi. Naongeza ndimu naongeza nini? Ndimu. Naongeza ndimu ili kupata ladha. Oh, tunatia ndimu hivi kama mnavyoona katika nyama yetu kwa ajili ya kuongeza ladha pande zote mbili ndio zimeshaingia ndimu kwa ajili ya kuongeza ladha. Naona geuza upande wa pili, geuza upande wa pili, narudisha kwenye oveni yetu kwa ajili ya kuweza kuendelea kupika. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti kama mnavyoona. Naongeza moto kidogo kwa sababu una upande wa pili na wenyewe uweze kuiva vizuri. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Karibuni, mambo yetu yanaendelea kuiva. Haya wadau wa Travel with Amina and Family. Mashine yetu imeshazima kwamba kuonyesha kwamba chakula chetu sasa kiko tayari. Kwa hiyo mapishi yetu kama mnavyoyaona tunayatoa. Wow, nyama zetu ndio kama hivi. Dau wamesema tukaushie, sisi tunataka iwe imekauka vizuri kabisa, tukila tu enjoy. Kwa hiyo tumekausha vizuri chakula chetu, nyama yetu ya kuchoma. Hii nyama ya kuchoma tutakuja kula na ugali, bamia mlenda ule wa hivi na mboga majani. Kwa hiyo tushamaliza kuchoma nyama yetu, tumeshatengeneza bamia yetu. Bamia tutakuja kupika wakati mwingine, nitawaonyesheni nayo tunaipikaje, mboga tunapikaje. Leo pishi letu la leo lilikuwa ni hii fillet steak, nyama ya kugrill. Kwa mmeshaona jinsi gani tumepika na iko tayari hapa kwa kwenda kuliwa. Tunaandaa sasa, waonjaji wetu wakifika, mtaona mambo yanavyokwenda mwake mwake, gado gado. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, uenjoy, ujifunze, uone mambo ya worldwide. Mdau wangu, Karibuni sana, asante sana. Chakula chetu kiko tayari. Tuende sasa tukafanye nini? Tusubiri kuja kuonja tule. Cheerio, tusubiri ni kuonja.
Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, usisahau kusubscribe, usisahau kugonga kengele, usisahau kulike, usisahau kushare and sweet sweet comment. Chakula chetu kiko tayari, tutakula leo nyama choma yetu na ugali na nyama choma kama hiyo. Kuna mlenda huo hapo, kuna mboga ya majani, kuna mchuzi. Yaani full kuenjoy leo jamani, full kuenjoy nyama choma na ugali na bamia, mboga ya majani na mchuzi. Kama hivyo unavyoona ugali wetu unafuka moshi, wallahi he, ukila hapo utajikata vidole kwa utamu. Haya wadau, chakula chetu cha leo ndio hicho. Tutakula, tutaenjoy, tutafaidi. Mambo ni mwake. Nyama umeona ilivyokaa vizuri, yani imetoka bomba bomba, tamu tamu kweli kweli, na ugali wetu unafuka moshi. Alafu leo kuna kama kimvua mvua fulani hapa kwetu hapa Toronto, Canada, kuna kimvua na kibaridi baridi kwa mbali. Basi we na ugali wa moto, huku bamia, huku nyama choma, huku sio mchezo. Kwa hiyo wadau, leo upishi wetu ndio umekamilika hivyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Share, subscribe, like, comment, sweet sweet comment. Thank you.